Man's trash is another man's treasure, so goes an old saying. The garbage that you throw out every day might seem like the end of things, but somewhere down the street, there's always someone willing to dig through it in search of a profit. What may appear to you as a heap of garbage could turn out to be a source of livelihood to others. And as this story shows that sometimes trash is not just trash. This is the power of a woman.
Kwa majina naitwa Farida Abongo. Mimi ni mjane miaka 12 sasa, na wakati niliachwa na watoto wa sita, na maisha yangu tangu niachwe yamekuwa ya shida shida, mpaka ikafika nikaenda nikakosa namna ya kulea watoto. Kukula ilikuwa ni shida, kusomesha watoto ni shida, mahali popote niendapo hawanishughulikii. Sasa siku moja kuna mama rafiki yangu akaja akaniambia, badala ya kuhangaika hivyo unakosa nini nini, nikienda kutafuta hata kazi ya kufua sipati. Hivyo sasa watoto ndio wako wawili, wako mmoja 8, mmoja amejoin na amefanya 8, lakini sina namna. Nikaambiwa na mama mwingine, badala ya kukaa kuna makazi mengi unaweza fanya upate kulea watoto. Nikamwambia nipeleke, akanipeleka kwenda mahali panadampiwa. Nimesomesha watoto sasa wawili wamemaliza form 4. Na mwingine hata na nikawapeleka kutrain, wakatrain. Kuna mmoja mechanic lakini hana kazi. Kuna electrician pia hawana makazi, lakini bado naendelea, ndio bado nawalea, kwa maana hawajajua, wengine hawajajua makazi sana, lakini ninang'ang'ana tu bado ndio nawalea.
Farida lives in the sprawling Mathare North slum in Nairobi with her 6 children. She draws a picture of a woman who has seen it all but chosen not to give up, instead working hard to make sure that she takes care of her children. Farida, who is now 42 years, runs a small farm located about 2 kilometers from her home, growing variety of foodstuff for use as well as for selling. The back-breaking work is fraught with dangers in its own self, as even accessing a shamba. She has to walk the distance and balance over a river which has no bridge. If the harvests are bountiful for Farida, she will be able to get maize, cabbages, sukuma wiki and cassava from this piece of land both her families use and send the other to the market for sale.
Nikikuja hapa asubuhi natoa mboga napata kuuza, ama mtu akija nikute hapa ndani namuuzia. Alafu nikishauza ndio niende hiyo kazi yangu sasa ya kuokota machupa.
Unaweza vuna kama gunia moja
Kama saa hizi nikitoa navunanga gunia ya kunde.
ya kunde.
Lakini sukuma nayo nilipanda nikagonjeka ikakauka. Sasa sina sukuma, niko tu na kunde na sukuma kidogo hiyo. Hizi ni muhogo pia nachimbaga nauzia watu. Na zingine mahindi, lakini hii raundi naona mahindi hakuna. Juu mvua ishakatiza, niligonjeka nikakosa kupanda mapema.
Umekuwa ukilima kwa muda wa labda miaka mingapi?
Nilianza kitambo. Nilianza kulima ilikuwa 95.
95.
95. Sasa nilianza hizo miaka mpaka wa leo. Ndio hiyo nikawachwa. Sasa kuwachwa nikaendelea tu na kulima bado.
But even that is not enough to make her go home after hard work to rest. The unpredictable nature of the farming has forced her to employ other means to ensure that if her harvest fails or comes short, she might at least get to take care of as much of her basic needs as she can. Her second job is located in Kasarani Estate, where she has to trek to. Despite the dangers she encounters heading that way and the unforgiving afternoon sun, Farida shows a soft side by referring to a garbage site as an office with both clothes for it and a daily routine.
Sasa hii ndio ofisi yangu, na hii kazi nilianza sasa miaka karibu 20 hii. Nilianza nikiwa sina kazi ya kufanya.
Nikienda kutafuta kazi kwa kampuni sipati, nikienda wapi sioni kazi. Nikaona badala ya kukaa, nikafundishwa na wenzangu, akaniambia huwezi kukaa hivyo, haina maana. Akaniambia Nairobi usikuwe na aibu, ukiwa na aibu huwezi kula, huwezi lea watoto. Sasa nikaona kweli, wacha niwafuate, nikawafuata. Kuwafuata ndio wakanileta hapa, tukaanza hii kazi.
Beneath the veneer of humility and humor that Farida exudes is a sad story of one thing leading to another and finding herself in a place where hope comes from a very unlikely source. The death of her husband left her alone trying to fend for the family, but whatever little business she tried wasn't working, and she took advice of her friends to try her hand in recycling business.
Sasa huwa tuwaokota hivi, tuwaokota machupa sana sana, chupa ndio huwa tuwaokota. Sasa ukiokota chupa hizi nazo, ukipata vitu kama hizi vifuniko, unaweka plastic, ukipata mteja ikitoshea kidogo, ndio unapata vile unaenda kununua unga ya siku hiyo. Nilikuwa juu chupa usio ati unauza saa hizo, mpaka uweke uweke hata malize hata miezi na uwezi lipia nyumba. Sasa niliona afadhali ukichagua hizi unaweza pata hata kidogo kabla ifike kuuza chupa hii, unaweza uza saa yoyote.
She had to overcome social ridicule as people thought her mad and brave insult to eke out a living from collecting glasses, bottles and other usable trash, which she sold to take care of her children.
Ndio nimelelea watoto wangu wamesoma, nikilipa tu school fees hii, nikijaza basari, basari yangu hairudi. Sasa hii ndio huwa nategemea kidogo kidogo hivyo, naokota nikiweka hivi kidogo, nikipata naenda kununua unga, ninaenda kuongea na mwalimu saa zile mtoto amefukuzwa, nikipata kidogo tena naongezea, alafu hivyo hivyo na maisha yaenda hivyo.
This is what she has done in the last 20 years, seeing her children grow into adulthood through the sweat of her own brow.
Sasa hii hivi huwa nachagua hizi chupa ziendi hivyo ati colour zote pamoja. Kila colour inaenda kwa nini sehemu zake. Kuna green, kuna brown na kuna white. Sasa unaweka white kando, brown kando na green kando, unazichagua. Ndio ukiuza unauza tofauti.
The work does not come with any set of equipment to protect her from harmful materials or offensive odor, but she has to brave it all and ensure that what she collects is worth the trouble by rummaging through the dump site for as much recyclable material as she can get her hands on.
Si ni hatari tu, lakini sasa nimevaa gloves na hizi gloves zimeraruka. Saa zingine zinakudunga tu, sasa utafanyaje? Inapimwa kwa kilo, ile kilo imetoa. Nimekwambia ni shilingi. Sasa ikitoa tani 7 hivyo inalingana na ile tani umepeleka. Saa zingine hata itoshi 7, saa zingine 5.
The challenges of widowhood have been her strength to keep on going because she knows that stopping would only be shirking her responsibility to her family.
Sina mume, ile baba watoto alifariki, nikabaki hivyo, mimi ndio baba ndio mama. Hata juzi niligonjeka, saa hizi bado niko mgonjwa, sina mtu wa kunipeleka hospitali. Kwenda hospitali wanataka pesa, sina pesa ya kulipa. Hata nimejilete saa hizi bado sijapona. Jicho moja limekufa, sioni vizuri, hii moja tu ndio yaona. Na sasa siwezi kaa nyumbani, hata saa hizi nikifanya nafanya tu nikipumzika juu bado sina nguvu. Kuna mahali nilikuwa natengeneza kitambo, lakini hapo tulitolewa. Nilikuwa natengeneza 10,000, 12,000. Sasa tangu tutoke hapo, huko kulikuwa ziko mingi, unaweka tu kwa lori mara moja. Alafu zile zilikuwa zimevunjwa kabisa, zilikuwa ndogo ndogo. Sasa unajua hizo ndogo ziko na weight, hizi hazina weight. Ni zile nini za kitambo. Sasa hizi za huku ni light juu naona ni zile modern ya sasa. Unajua vitu za sasa zinakuwaga hazina nini kama za kitambo. Sasa hizi ziko light, zile zilikuwa heavy.
Ukiweka kwa gari inatoa tani mingi juu ni mzito.
To her relatives and old friends, Farida has been shunned and turned into a pariah, being considered a dirty woman. But she has been busy with her life to take note of their insult or perception of her.
Marafiki walikuwa wakiniambia hiyo kazi ni ya uchafu, usifanye hiyo kazi ni ya uchafu, unaenda kufanya kazi ya chokora. Na wewe tu ni mama bado mdogo, wachane na hiyo kazi, utafute kazi nyingine. Nikawaambia udogo, pesa, shida haina udogo, wacha tu nifanye fanye hii ndio nipate vile watoto watakula. Sasa hii ndio nikaendelea tu na hii. Wakaniambia si uendelee na shamba tu badala ya hii, hii ni kazi ya aibu. Nikawaambia mimi sina aibu, bora nipate mahali pa kupata vile watoto wangu watakula na watasoma. Mtu akiona ni aibu anipee kazi nzuri ile haina aibu. Na nikaendelea hivyo, ndio naendelea mpaka wa sasa. Hata kuna wengine hawezi kuja kwangu juu nafanya kazi mbaya, wanaona hiyo ni kazi ya uchafu, nyumba yangu ni chafu, mi mwenyewe ni mchafu, nafanya kazi ya uchafu, nashika uchafu. Mimi nawaambia hata mtu akikataa kuja, mi bora nifanye kazi ile, kazi ya haki, ndio napata haki yangu. Juu nikikaa hakuna mtu ananipea.
Farida is proud of what she's doing, and despite the challenges she's facing to earn a living, she's willing to go an extra mile to work harder to take good care of herself and a younger child. But you cannot escape the dangers that lurk around the dump site, especially if you have worked there for 2 decades. Farida's health has taken a hit from this job and she needs some medical conditions sooner rather than later.
Sasa hii ni kazi ngumu, ni vile tu sasa mtu hana namna. Inafaa mtu akipata namna nyingine, akipata namna ya kujipatia riziki anaweza fanya. Kwa ajili hii ni kazi ngumu sana. Kwanza saa hizi vile niko mgonjwa, ni kujikaza najikaza juu sina mahali pa kwenda, sina mtu wa kunipea. Lakini ningekuwa na mtu wa kunipea, ningepumzika kwanza. Haswa vile sasa macho inaniuma, natakana nifanyiwe operation na sina mtu wa kunipea pesa ya kwenda operation. Ni vile tu sasa nafanya nipate hizo pesa, sijui kama nitapata, lakini
Her son Feruz Ouma is proud of her mom, and he testifies that it is through the effort of her mom that he has been educated.
Mathe mahali amenitoa mpaka mahali nimefika sahi, na appreciate tu sana. Juu amenitoa far kutoka nikiwa mless mpaka sahi mahali nimefika. So naweza jivunia na ile job yenye nafanya, unaelewa? Juu sahi naweza jikimu na mi pia kuna wale wanaweza nitegemea.
Kazi ni kazi is her advice to other women as long as they do whatever they have to do to take care of their family.
Courage, mtu akiwa anakaa kwa nyumba hana kazi na hana namna ya kujilea, asiwe na aibu kwa kazi, aseme kazi fulani ni mbaya. Bora apate vile watoto watakula. Kwa ajili kuna wengine wanaona kweli hii ni aibu, kazi hii ni aibu. Wengi wengi marafiki wanasema hii ni kazi ya aibu, hata haifai mtu ajue kazi gani wafanye, lakini sioni kama ni aibu. Nawaambia sasa, hii kazi yangu na kukaa njaa gani aibu? Ama hii kazi na kwenda kuombaomba gani aibu? Sasa hakuna kitu atanisaidia ikiwa kusema ni aibu na anisaidii.
For Islamia TV, The Power of a Woman, I'm Aurelia Ngina.